Miongoni mwa mambo ambayo Ommy Dimpoz amezungumza leo mbele ya waandishi wa habari ni pamoja na swala la yeye kuweza kupata nafasi ya kwenda katika uwanja wa Old Trafford kule nchini Uingereza kutazama mechi na hata kupata nafasi ya kupiga picha na wachezaji wakubwa akiwemo Cristiano Ronaldo. Tunakumbuka hapo awali alieleza namna ambavyo alipewa mwaliko, ila kwenda deep huo mwaliko ulikuwa namna gani. Leo akizungumza na waandishi basi amefafanua na kueleza jinsi ambavyo alipata huo mwaliko ambao ulimpelekea yeye mpaka kufika kule England na ikawa rahisi kuwakutana na wachezaji wakubwa. Msikilize hapa jinsi ambavyo ilivyofunguka.
Ya, naweza kusema kama watu wengi mashabiki wa mpira wanajua feeling ya kukutana na star ambaye umekuwa unamuona kwenye TV. Hivi vitu bwana vipo hujui. Unajua sisi tukikutanaga na watu na kufuata, oh mimi naomba kupiga picha au nini, analia au Millard Ayo jamani mimi nakukubali sana. Unaweza kuona kama ah. Lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo au?
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli.
So you can imagine, hivi unanielewa? Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitawaambia tu story ndogo, ni kwamba nilikutana na official photographer. Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Muona kwenye safari zangu tulikutana, na bahati nilikuwa nimevaa jezi. Yeye ndo akaniona, akaniuliza kumbe shabiki wa Manchester, mbia yeye nene.
Yeah.
Mimi ndo jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi unajua.
Okay.
Sema la kazi gani? Bwana mbona kama mzungu anajiongeza. Na akaniambia bwana mimi am official photographer wa club.
Yeah.
Basi tuka exchange contact na akaniambia normally huwaga wanaalika wasanii. Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini. Kwa tunakuwa na hiyo program, basi wewe niachie email nini takucheki. Kweli kuna siku email ikaingia hapa, boom. Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilivyochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda. Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool. Jamaa akaniambia program imebadilika, tension imekuwa kubwa. Kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joe Boy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Storms.
Niliona ulimpost, yeah.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa. Pili, tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi Manyema. Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly ambaye ni mchezaji wa Manchester, sasa hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa. So mimi nikamcheki Eric pembeni. Umeona? Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Okay.
Kaambia bwana ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao hamkutani na wachezaji, mimi nawachora tu. Sasa tulipofika siku ya mechi mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town nini na nini. Akaniambia okay, basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia nikamwambia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester. Akaniambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastaa ndo tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale.
Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe?
Subutu. Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi ushawahi kuona, si unaona kama waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa. Nini wanapita kina Mo Salah amenuna, afu kama hapa tumekaa, afu kama tunapiga story ile kama kawaida. Sasa moyoni moyoni afu najiuliza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha niko, ujue wachezaji. Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja.
Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alivyomuona nini akamwambia tu bwana mshikaji wangu ni msanii nini na nini na nini. Kaambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema yeah, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia even me I sing Afrobeat.
Yeah.
Manake ungeanza Bongo Flava itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia. Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.